Uhali gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisco Jeyara Kisarawe Finest. Leo tunaye Miraji mara moja akitaka kuelezea kile ambacho kinaelezea katika klabu yake ya Simba Sport Club. Miraji, habari yako?
Alhamdulillah, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa, sijui kwa upande wako.
Fresh, alhamdulillah.
Naona umekula Idi mwenyewe bwana.
Mimi mwenyewe bwana nimepata mwaliko. Nimepata mwaliko kwa mzee wangu, nilienda kwa mzee wangu.
Ndio.
Alinialika.
Lakini Idi si imeisha salama?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, Idi imeisha salama. Na sita tunaendelea, tunafunga, tunafungulia, tunafunga, tunafungulia. Ndani ya mwezi mmoja tupate siku sita. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata. Ya.
Tukiachana na hilo. Wana Msimbazi, Simba Sport Club ni kama gari la kuelekea katika ubingwa wa NBC msimu wa 2025 2026, ni kama limewaka. Wale ambao wenzenu imekuwa ni vigumu kupata alama kule, nyinyi mmepata alama hizo tena kwa ushindi mnono na mmekuwa na kiwango bora katika michezo hii mitano ya mwisho. Unaona safari yenu ya kuelekea kwenye ubingwa inaweza ikalipa katika msimu huu?
Kiukweli mbio za ubingwa ni ngumu, lakini ni dua yetu msimu huu tuwe mabingwa wa NBC. Lakini lazima tumpongeze Yanga, ona, na lazima tukubali ubora wa Yanga ingawa anasuasua, kwa sababu Yanga ndani ya misimu minne kafanya vizuri.
Ndio.
Na kwenye misimu minne aliyofanya vizuri, Yanga kapita kwenye njia anayopita sasa hivi.
Ndio.
Lakini kapita kwenye vipigo ujue. Sasa hivi si unaziona suluhu, kapita kwenye vipigo kwa sababu Yanga kasuluhu michezo mitatu mfululizo, pointi ngapi?
Ndio. Hizo ni kavuna tatu kapoteza sita.
6. Manake kapoteza pointi 6.
Ndio.
Yanga kafungwa michezo miwili msimu uliopita mfululizo. Kafungwa na Azam, kafungwa na Tabora.
Bora ambao sasa hivi ndio TRA.
Ni TRA, si ndio?
Ndio.
Kadondosha pointi ngapi?
Pointi 6.
Pointi 6. Yanga raundi ya pili ilivyoanza kufungwa.
Mpaka duru linaisha.
Sijui unaelewa?
Pata vizuri kabisa.
Sasa Yanga kadondosha pointi 6, umeona? Yaani michezo mitatu mfululizo.
Ndio.
Ukiacha michezo mingine ambayo alisuluhu akashinda akashinda.
Ndio.
Tunaizungumzia mitatu mfululizo.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Raundi ya kwanza ujue.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Pata vizuri kabisa.
Na tabia njema au tabia mzuri ya timu kubwa mara nyingi hawarudii makosa.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi hawarudii makosa.
Hawarudi makosa.
Yanga wamekubali kosa lao.
Ndio.
Ndio maana wamekuja kutuambia mbele ya maiki ya JM.
Ndio.
Na Chisco mwenyewe shahidi.
Ndio.
Yanga wametuambia. Sijui unanielewa?
Kuelewa vizuri sana.
Ehe. Na wameenda kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Na kuelewa vizuri.
Na Yanga wameenda kusisitiza kwa wanachama wao, kwa mashabiki wao, kama raundi ya pili itakuwa ngumu, lakini wapo tayari kwenda kutimiza malengo yao.
Ndio. Kwa kila hali.
Ushanielewa?
Kuelewa.
Kiu yetu sisi wana Simba, kipindi ambacho tunaitengeneza Simba yetu, twende kuwa mabingwa.
Ndio.
Ni kweli tuna rosto mzee wangu.
Miaka 4
Miaka minne sio midogo mzee wangu.
mtoto kashaanza hapo nasari tayari.
Sijui unanielewa? Na kwenye hiyo miaka minne Yanga alituachia ngao tu Tanga. Lakini vilobaki vyote Yanga alikakusanya. Alafu mfululizo NBC CRDB Yanga mfululizo. Kipindi sisi tunafanya vizuri miaka minne kwenye CRDB tulikuwa tunasuasua.
Kwa mnagawana.
Lakini Yanga kipindi gari limewaka ndani ya miaka minne Yanga CRDB NBC ya kumwachia mtu. Labda ngao huku ndo kidogo si tulipumua.
Alikuwa ndio.
Ni kiu yetu. Lakini mzee wangu lazima tukubali.
Ndio.
Umeona? Timu bora, timu mzuri inajiuliza na haina tabia, mona, ya matokeo mabovu kwenye mwendelezo wa vipindi vyote viwili. Ndio maana Yanga wamekubali makosa yao na sisi mona tunakubali, kwa sababu yani inaweza kusema kitu chochote kilichokuwa bora, si ndio?
Ndio.
Lazima kikubali na mapungufu yake.
Ni kweli kabisa.
Yanga tunakubali bora, ndio maana mapungufu yao wamefanyaje? Wameyakubali, si ndio?
Na wameainisha.
Hayo mambo mengine sisi tunasimama kwenye utani, tunasimama kwenye ushabiki. Sijui unanielewa? Mtani wako anapoteleza, lazima umtanie.
Na yeye
Sijui unanielewa? Hey, ni mtani, alafu sasa sisi ni wajadi, alafu vile vile ni mashabiki.
ndio.
Umeona?
Unavyozungumzia Simba na Yanga, hao ndio mashabiki wanaotaniana au ndio watani wa jadi. Kwa hiyo sometimes tunasimama kishabiki, sio unanielewa, sometimes tunasimama kiutani. Lakini ubora wa Yanga tunaukubali. Na Yanga katuonesha ndani ya misimu minne anadondoka na nyanyuka na mwendo. Yanga alihama pale Azam Complex, tukaona msimu huu Yanga mpaka anahama, huyu shughuli imeisha.
Baada ya kufungwa zile mechi mbili.
Kimetokea nini? Alifungwa tena.
Hakufungwa.
Kuna mtu alipata suluhu?
Hapana.
Hatari. Sijui unanielewa.
Nakupata.
Kwa hiyo kikubwa ni ujumbe kwa viongozi wangu. Shansoma, wanachokifanya baadhi ya viongozi wa Simba, sio wote, baadhi, si tunakijua na tunakiona wanapambana kweli. Raundi ya pili si tunajua ni ngumu. Umeona kuna timu ambazo hazihitaji kushuka daraja. Kuna timu zinahitaji kuingia Big Four na kuna timu zinahitaji kusimama pale pale. So Big Four, umeona? Yani wasimame pale pale.
Shuke wasipande, ila wahakikishe wanabaki kwenye
Yani pale pale. Sasa mahesabu yao wanahitaji kuyakusanya mapema. Maana yake mechi za mwanzo za raundi ya pili.
ndio.
Kwa hiyo michezo itakuwa migumu sana. Kwa hiyo viongozi wangu mimi nawaomba wazidishe umakini na wazidishe mapambano.
Kwa hiki ambacho
Mwisho wa msimu majibu watuachie sisi.
wana Simba wenyewe.
Unajua unaweza ukadondosha pointi 3, unaweza ukadondosha pointi 2, si ndio?
Ndio.
Na unaweza ukachukua pointi 3, lakini kipindi ambacho timu inachukua pointi 3 ukalalamika.
Kweli.
Kipindi ambacho timu inadondosha pointi 2 au 3, si ndio? Haulalamiki, lakini umeumia.
Ndio. Kwa nini umedondosha
Sijui unaelewa? Umedondosha zile pointi lakini umeridhika timu ilivyopambana. Mimi nimeumia mechi na Dodoma, lakini viongozi wachezaji sikuwadai. Sijui unanielewa? Nimeumia mechi ya Yanga, si ndio? Lakini viongozi wachezaji sikuwadai. Nimeumia mechi na Pamba, lakini viongozi wachezaji sikuwadai. Kwa sababu gani? Nimeona mapambano ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kwa hiyo
Sijui unanielewa? Sasa timu inaweza ikapata pointi 3 lakini ikacheza vibaya na mapambano ya nje yakawa dhaifu. Mwenyezi Mungu tu ndo alibariki.
pate walau hicho
Sijui unanielewa? Sasa juhudi haikuonekana. Sasa kama juhudi haijaonekana, hiyo ni ishara mbaya. Kwa hiyo lazima uoneshe kama hii ni ishara mbaya, maana yake unavolalamika au unavotoa, umeona, unavotoa maoni yako kwa njia tofauti, viongozi wanakusikiliza na baadhi ya mashabiki wenzako wanakusikiliza, wanakuunga mkono, kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo mwisho wa msimu majibu yoyote tutakayoyapata, kama yatatuumiza, kama yatatufurahisha, lakini tutaangalia, umeona, viongozi walipambana,
wachezaji.
hatuwadai, wachezaji walipambana, hatuwadai, lakini wenzetu walikuwa bora zaidi. Huo ndo mchezo wa mpira. Kwa hiyo unaumia, lakini unaweka heshima kwa mwenzako.
Ndio.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi Yanga wanavolumbana au Yanga na wanavoteleza, sisi lazima tutasimama sehemu mbili. Tutasimama kishabiki na tutasimama kiutani. Lakini moyoni tunajua Yanga sio klabu ambayo mona yenye mwendelezo mona mbovu kwa mfululizo.
Bwana ni kweli. Sasa hiki ambacho umekizungumzia mara moja na kile ambacho Simba Sport Club katika eneo la uchezaji, hasa wachezaji na wale ambao waliongezwa katika dirisha hili dogo, ni kama sasa wana Simba nyinyi wenyewe mmekubali bwana, hapa msimu huu katika vile viwili hatuache kimoja, na sana sana kiu yenu ni ubingwa wa NBC.
Mimi kwenye jambo la ubingwa au swala la ubingwa, Yanga bado nampa namba 1. Yanga yani kutoka kwenye moyo wangu kabisa, ila nitafurahi zaidi kuona Simba msimu huu tunachukua ubingwa.
Namba kote.
Ila kitu ambacho kinachonipa faraja, naona Simba yangu sasa inaanza kuimarika. Sio, unanielewa? Ile Yanga unaoiona au ile Yanga iliyopita au Yanga hii ambayo tunawasifu kina injinia haikutengenezwa ndani ya msimu mmoja. Yanga ilikuwa bora misimu mitatu, Simba akaenda kuwa bora misimu minne. Kipindi Yanga anakuwa bora misimu mitatu, Simba alikuwa anajitafuta. Akajipata Simba akawa bora misimu minne, Yanga akajitafuta. Yanga akatengeneza timu ndani ya misimu minne. Ndio sisi hiki kinachotukuta ndio tunapopitia. Lakini lazima tuongee ukweli, viongozi tuambie. Umeona wapi wanakosea, wapi wanapatia. Ndio timu inatengenezwa hivyo. Unajua, unapoongelea ukweli kwenye sajili, unapoongelea ukweli kwenye matokeo ya dakika 90, haushushi brand ya klabu.
Si ndio? Ila unatengeneza brand ya klabu kwa sababu unaitakia heri. Sijui unanielewa? Sasa tafsiri zinakuwa tofauti pale timu inapocheza vizuri, umeona, kuisifia watu wanakwambia ikifanya vibaya unaikandia, si ndio? Sasa wanakutoa kwenye nafasi yako kama wewe ni mshabiki, sijui unanielewa? Wewe ni mshabiki, unaweza ukaikosoa timu, umeona, kwa makosa dakika 90, lakini tafsiri zikawa tofauti. Timu inapofanya vizuri, unapoisifia mtu anakwambia wewe unaikosoa timu ikifanya vibaya, mbona ikishinda wewe timu unaisifiaga huku unashindwa kuitetea, kumbe wewe huku unaitengeneza.
Lengo lako ni kujenga.
Sijui unanielewa? Ule mfululizo wa kusifia kila siku unahitaji uwepo. Angalia sasa hivi tunavyopata furaha, timu ina suluhu, tunaumia kwa pointi 2, lakini ukiangalia flow ya timu na ukiangalia benchi la ufundi limeingia dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji wameingia dirisha dogo, lakini unaweza ukasema kama tulianza nao pre-season, unapata faraja wanavyojitutumua, wanavyopambana, unapata faraja.
Wanapojitutumua.
Hakuna kitu ambacho kilichotufurahisha, lakini mimi nilihuzunika. Mimi kiu yangu ya kwanza kumfunga Yanga, wala nisio muongo. Mimi ukiniambia ubingwa na kumfunga Yanga, mimi nasema tuanze kumfunga Yanga.
Sita tumechoka.
Sijui unanielewa? Mimi ukiniambia ubingwa na kumfunga Yanga, mimi kwa tuanze kwanza kumfunga Yanga, kwa sababu naamini tukimfunga Yanga kwenye NBC tunakuwa mabingwa, kwa sababu kombe si analo yeye.
Bora kwanza tuanze.
Hawezi kukupa kombe bila kumfunga Yanga. Ndio maana sasa hivi Yanga anatamba kwa sababu anaongoza ligi.
Ndio.
Umeona, manake sisi tukishinda vipolo vyetu Yanga anabaki pointi moja. Na pointi moja hiyo hiyo unaweza kukuta Yanga sidondoshe mchezo, alafu umeenda kukutana na wewe pacha, nani kawa bingwa? Ndio maana unamkuta Yanga hata anapoyumba, lakini anayo mada ya kujitetea na kukuuliza wewe maswali na ukakosa majibu. Anakwambia sawa, mimi sio bora, umenifunga.
Hapana.
Mimi sio bora, ligi anaongoza nani? Mimi sio bora, magoli anaongoza nani? Mimi sio bora, clean sheet anaongoza nani? Mimi sio bora, si ndio? Nani anaongoza? Sijui nani anaongoza kwa takwimu, umeona, za kushinda michezo mingi. Wewe unatokaje?
Hauna pa kutokea. Hauna pa michezo 7, 6 kashinda, sare 1.
Hauna pa kutokea. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sisi tunapoongelea Yanga kashuka chini, tunajua ubora wake, lakini kwenye mbio za ubingwa siwezi kumtoa. Yaani ile flow yake hatuioni, zile sajili zake za kikatili hatuzioni, lakini kwenye hapa ndani kwenye ligi ya NBC CRDB,
Salute.
achana na Yanga mzee wangu, achana na Yanga.
Ana mpinzani. Tumalizie hapo hapo katika swala la uwanjani. Upande wenu wa kulia, upande wenu wa kushoto kule anapocheza Dickson Kibabage, anapocheza Ascent Oura, vile vile Elie Mpanzu, Kibisawala, upande wa hatari sana.
Ndio kipi sawa?
Unauzungumziaje?
Unajua unaposikia timu bora, sijui unanielewa, timu bora inatengenezwa na wachezaji wa akiba.
Nakupata vizuri.
Ndio maana Yanga walipita. Umeona kwenye hiyo misimu. Tumeona msimu wa Nabi Mkane anasimamishwa anaenda kubadilisha matokeo.
Ingia pale.
Faridi Musa anasimamishwa anaenda kubadilisha matokeo. Tumeona msimu wa Master Gamondi. Umeona Jonas Mkude anaenda anasimamishwa anaenda kubadilisha matokeo. Khalid Aucho miguu ipo juu Champions League na Mamelodi Sundowns anatwanga mechi zote mbili dakika 180.
Hawaamini. Hawaamini Mkude.
Sijui unanielewa watu, Mkude huyu huyu. Sasa hiyo ndo timu bora. Sasa unapokuwa na Aniseti, si ndio? Alafu unamuongeza Elie Mpanzu, sijui unanielewa? Hiyo mboga moto ugali moto.
Mboga moto.
Maana yake anaoanza anakupa kitu, anaingia anakupa kitu.
Ndio.
Sasa sisi ndo tunatengeneza sasa ile timu bora. Ndio maana nikakwambiaje, tunaanza kupata muunganiko uliokuwa mzuri. Hiyo ni moja ya furaha yangu mimi. Sijui unanielewa? Furaha yangu ya pili tumfunge Yanga, kwa sababu tukimfunga Yanga tuna njia mzuri ya kwenda kuchukua bingwa. Makombe yote anayo yeye. Ukitaka kuchukua kombe lolote la hapa ndani mfunge kwanza Yanga. Sijui unanielewa? Hiyo kiu yangu ya pili. Kiu yangu ya tatu kwenda kuwa bingwa. Hauwezi kwenda kuwa bingwa bila kuwa na wachezaji kama hao. Ndio maana unakuta sasa hivi Yanga wameenda kumuongeza kocha msaidizi kwa sababu kwenda kubusti wale ambao wasaidizi, kwa sababu anawajua pale Pacome anapokuwa majeraha au Pacome kacheza chini ya kiwango, anaingia mchezaji ambaye haumtarajii afu anaenda kuiboost timu.
Na anaijua.
Hiyo ndio timu bora.
Sasa sisi ndo tunapambana kwenda kuwa na timu bora. Haiwezekani Mpanzu anaanza kuwaka, anarudi kwenye ubora wake ule ambao sisi tunaojua, ambao sisi tulomsajilia kuja unyamani. Unaanza kurudi, alafu wewe unamruhusu aondoke. Alafu unaenda kumchukua mchezaji anaanza kuja kujitafuta kwako wewe. Hiyo ni hatari. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza Mpanzu vile vile kwenda kumbakisha, maana yake unaanza kutengeneza timu bora, lazima Mpanzu apambane. Na Mpanzu ni mchezaji ambaye anapenda ushindani.
Ni kweli.
Anapenda ushindani. Ndio maana alivyokuwa chini akakubali mimi nipo chini. Wale wenzake walivyokuwa wanacheza najua hawa ni bora. Nikitaka kuwatoa lazima mimi niwe bora.
Kweli.
Na kuwaje bora mimi niongeze mkataba afu niwape shughuli. Ndio maana Mpanzu mechi ya Pamba umeona kaanza kacheza kwenye ubora.
Tukutane.
Tumecheza mechi na TRA, umeona Mpanzu kaingia sabu lakini kaenda kuonesha ubora.
Ana assist 5 bwana.
Manake akianza anakupa, akiingia anakupa. Hiyo ndio timu bora.
Na ndio wana Simba.
Ndio sisi tunahitaji. Sasa ndio tunaelekea huko. Kwa hiyo tunaomba dua kwa viongozi wetu. Waendelee kuwa na mshikamano, waendelee kupambana. Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, hii timu ambayo tunaiona hii, viongozi wa Simba wakipishana tu, hakuna mchezaji tutakuja kumsifia pale zaidi ya kuwakandia.
Ni kweli kabisa.
Utulivu wa timu yoyote duniani unaanza juu kwa viongozi.
Kisha ndo unashuka chini.
Alafu ndo unashuka chini. Sio, unanielewa? Ndo unashuka chini. Viongozi wakishaanza kulumbana, hakuna shughuli. Angalia Mazembe.
Shughuli ya
Angalia Mazembe, Katumbi alivyokosa utulivu. Nini Mazembe unaionaje sasa hivi?
imepotea pia.
Ha? Kwani klabu imekufa?
Imepotea. Haijafa, wapo pale.
Sipo. Shida nini? Hawasajili.
Wanasajili.
Sasa utulivu juu hakuna.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata hii misimu sisi tulioyumba ni utulivu. Ndio maana mimi naamini viongozi wetu tukishikamana, hata mwisho wa msimu tutapokosa chochote. Umeona, utaumia kwa sababu umekosa. Utaumia kwa sababu muda mwingi, lakini hauwadai.
Wamekupa kila kitu.
Umeona, wamepambana, umeona, lakini wamezidiwa. Sio, unanielewa? Na wachezaji wamepambana lakini wamezidiwa. Huo ndio mpira.
Kweli kabisa.
Lakini sisi tunachukia, tunaenda kucheza na Yanga saa 11. Viongozi hawana habari ya mechi, wanakuja kutupa taarifa ya mechi saa 9. Wewe unaendaje kushinda hiyo dabi?
Huwezi ukashinda.
Huwezi kwenda kushinda hiyo dabi. Ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunakipinga. Lakini angalia maandalizi ya dabi ambao tuliocheza juzi Zanzibar.
Kuwa
Dabi lazima iwe na ladha yake. Dabi lazima iwe na vimbwanga vyake nje ya uwanja, na hivyo vimbwanga ndio wanaleta viongozi wa Yanga, wa Simba. Hiyo ndio dabi yetu sisi. Ndio maana kuna dabi yetu sisi, alafu kuna dabi za wao. Yetu sisi ya kivetu vyetu. Hiyo ndio dabi yetu sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka kwenye ile kacha yetu.
ndio.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo lazima wachezaji kama hao waongeze mkataba.